This is in Kerala, India, and that right there is the coffin that has.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, leo imekuwa ni siku mbaya hapa nchini Kenya. Leo imekuwa ni siku ya huzuni kwa sababu Kenya imempoteza mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakisimama na Wakenya kutetea haki zao, kutaka uongozi mzuri na pia waweze kupata katiba mpya. Watazamaji, simzungumzii mwingine ila ni Raila Amolo Odinga ambaye tumepata habari asubuhi ya leo ya kwamba aliweza kupoteza maisha yake wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule hospitalini nchini India. Madaktari walipigana mpaka dakika ya mwisho, lakini hawakuweza kufaulu kuokoa maisha ya Raila Amolo Odinga baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo. Sasa hivi watazamaji wangu, tayari maandalizi yameanza kufanywa vile ambavyo mwili wa Raila Amolo Odinga utasafirishwa kutoka kwenye ile hospitali ambayo alikuwa anapokea matibabu kule India, aweze kusafirishwa mpaka hapa nchini Kenya. Kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, tayari mwili wa Raila Amolo Odinga umewekwa ndani ya sanduku na muda wowote utakuwa unafikishwa hapa nchini Kenya. Na hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, tayari nao wale delegates ama viongozi ambao wanastahili kuelekea kule India kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga wako tayari kuondoka, na wao muda wowote kuanzia sasa hivi watakuwa wanaondoka ili wakaupokelee ule mwili wa Raila Amolo Odinga kutoka kule India kwenye ile hospitali ambayo alikuwa anapokea matibabu kabla ya kukumbwa na mauti yake. Upande mwingine naye, watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye yuko na wasiwasi sasa hivi ni Rais William Samoei Ruto. Yeye ndio anakumbana na kipindi kigumu, kuanza kufanya mikakati, kuanza kupanga mazishi ya kitaifa vile ambavyo atakuja kumpumzisha Raila Amolo Odinga. Na habari zinasema kwamba kulingana na mipango na will ya Raila Amolo Odinga, yeye alitaka kupumzishwa baada ya siku 3 kuiaga dunia. Inamaanisha kwamba leo ni tarehe 15, kwa hivyo tarehe 18 ndio siku ambayo tunatarajia kumpumzisha Raila Amolo Odinga kule manyumbani kwao Kisumu, maeneo ya Bondo. Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa kwenye mioyo ya Wakenya mpaka wakaamua kuingia kwenye maandamano. Watazamaji wangu, sio jambo rahisi. Kuna viongozi ambao wamekuwa wakiaga dunia, lakini hatujawahi kuona yale mapenzi ambayo yameonyeshana kwa Raila Amolo Odinga kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya kwa viongozi wengine hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, sasa hivi tunapozungumza, William Samoei Ruto kuna mkutano ambao anaufanya sasa hivi akiwa pamoja na mawaziri, wanaendelea kupanga what next. Tumempoteza statesman, tumempoteza kiongozi mkubwa kwenye ulingo wa kisiasa. Sasa tukimpumzisha, what next, na nini ambacho kinatarajiwa kufanyika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ukizingatia kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa ndani ya broad based government. Kwenye upande wa ODM nayo maswali miongoni mwa wananchi ameanza kuibuka, ni nani ambaye atapeperusha hiki chama cha ODM kuanzia sasa hivi? Kwa sababu watazamaji wangu, ODM imekuwa imara sana chini ya Raila Amolo Odinga, lakini sasa unaona ameweza kuondoka na hatujui ni nani ambaye ataweza kuchukua usukani ili kuendesha hiki chama cha ODM tunapokaribia pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Gavana James Orengo akimuomboleza Raila Amolo Odinga siku ya leo baada ya hizi habari za kuhuzunisha kuvuja vichwa vya habari ama kugonga vichwa vya habari kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga ambacho kilimkumba yeye akiwa anaendelea kupata matibabu kule ughaibuni India. Kabla sijakupeleka kwenye huu ujumbe wa James Orengo, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And indeed the driving force behind the realization of the 2022-2010 Constitution of Kenya. That is Right Honorable Raila Amolo Odinga. The sun has set on a true patriot and a nationalist, an indomitable and resilient fighter for democracy, justice, and prosperity, who has been the leader of the progressive movement in our nation. Kenya has lost not just a politician, but a revolutionary, a visionary, and a singular force whose shadow stretched across the most consequential 5 decades of our history. For the people of Siaya and this region, including the Luo Nyanza and the nation as a whole, we have lost our patriarch, the symbol of our resilience and the relentless champion of our political and economic rights. To the family, Her Excellency Mama Ida Odinga, the children, Dr. Oburu and his siblings, and the extended family, and the people of Siaya and the people of Kenya. My heart and the hearts of every one of our family and every citizen of Siaya goes out to you. May the Almighty God grant you the fortitude to bear this immense and irreplaceable loss. For decades, Raila and I stood shoulder to shoulder in the trenches of the struggle for democracy, constitutionalism, and justice in Kenya. We shared prison cells, faced exile, and navigated the complex and often dangerous waters of political opposition against a repressive and autocratic state. The democracy, the multi-party space, and the constitutional freedoms Kenyans enjoy today bear the indelible mark of his sacrifice and endurance. He was a life fully committed
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni baadhi tu ya viongozi au kutoka kwenye upande wa ODM ambao wanazidi kumuomboleza Raila Amolo Odinga ama kifo cha Raila Amolo Odinga, kifo ambacho bado watazamaji wangu, wananchi wengi bado hawaamini. Yaani hiki kifo cha Raila Odinga, watazamaji wangu, kimeleta wasiwasi sana, kimeleta hali ya hofu. Kuna watu wengi wameshtuka sana baada ya kupata hii habari kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga siku ya leo, lakini Mungu amefanya mapenzi yake, hatuwezi tukamlaumu. Amefanya kama tu vile ambavyo amekuwa akifanya kwa watu wengine. Wakati wa mtu ukifika, umefika. Sisi wote ni binadamu na ni njia sisi wote tutaipitia. Hiki kipindi kigumu, viongozi wanaomba wananchi na pia viongozi wa kisiasa wasidhubutu kuleta mambo ya kisiasa ndani ya hiki kifo cha Raila Amolo Odinga kimefanyika, na kwa hivyo wadumishe amani wakati hiki kipindi kigumu kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Wasilete fujo, wasijaribu kuleta mambo ambayo hayafai, wakisema kwamba eti hiki kifo chake kimetokea kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo ziko hapa nchini Kenya. Watazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini niko na mengi ambayo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na Raila Amolo Odinga, na akifika hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, pia nitakuwa na nyinyi hapa hapa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari zote kuhusiana na mipango ya kumpumzisha Raila Amolo Odinga pindi tu atakapofika hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.